Familia kwa nini isihusishwe?
Familia isihusishwe as in how?
Sasa hivi umelipa mochari na umesema kila kitu iko sawa. Familia umesema iko kwa group.
Familia wako Kenya.
I hope mama najua mama Sharon hayuko kwa group na amesema haya, nyamaza kidogo senior, nyamaza, tulia tu, nyamaza.
Yeah.
Mamake Sharon,
Sasa kitu kimoja
nyamaza kidogo kidogo tu, nyamaza kidogo. Mama Sharon,
Yes.
kuna mahali umeitwa ukaambiwa kila kitu imemalizika na ungoje ukasaini mahali ama ukatumaniwa barua yoyote ya kuonesha kwamba kuna vitu zinafanyika na vitu zimemalizika?
Sikuitwa mahali ni sign ama sikuonyeshwe chochote, lakini niliambiwa.
Haya, namba ya pili, unajua kwamba kuna pesa ilikuwa inachangishwa kwa sababu ya mtoto wako.
Niliambiwa.
Unaweza jua hesabu ukaambiwa hesabu ya pesa ni ngapi na ni hivi ndio ilifanyika.
Hapana.
Okay. Senior, unaweza tujibu tueleze ni kwa nini mnaficha familia mambo?
Peter, nyinyi mnamweka huyu mama, mnamweka mama katika screen ambayo si ubinadamu. Take her out of the screens. Toa huyu mama aende akarelax.
Ana haki, ana haki ya kujua mambo.
She is not supposed to be here.
Yeye hana simu.
Binti yake amefariki, mtoto wake amefariki, then you are discussing about mtoto yake.
It's because you are perishing her.
No, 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 no. I did not know that Mama Sharon ako hapa. Sikujua.
Unamperish.
No, you don't have to do that. No, you don't have to do that.
Okay, okay, okay.
She have a right to
No,
She asked for
follow.
Senior.
it.
no, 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 no. You don't have to do that.
Okay, senior.
She asked for it.
Senior, senior.
Ai.
We are doing exactly what she wanted.
Okay, senior nisamee, senior nisamee lakini, senior nisamee lakini, senior, senior, senior nisamee, nisamee senior.
Alafu kitu kimoja nani freelance. Ngoja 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 ngoja
Senior tulia,
Peter, hapa hakuna kuomba
ngoja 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 Peter,
wacha kutu lecture.
msamaha.
Don't lecture us.
ngoja.
Ana right ya kufollow.
Don't lecture us. The reason why Mama Sharon ako kwa screen is because you are lacking transparency, accountability and honesty toward this issue.
What kind of transparency? We have a group na familia yake iko hapo ndani,
Kama unamjali, kama ungekuwa unajali Mama Sharon, saa hii angekuwa anajua kila kitu inaendelea.
dadake yuko hapo, we have everything.
Dadake mmemkamata, wewe na wenzako mmemkamata, mnataka kumweka kwa
Exactly.
Peter, unajua wewe unaongea kama mjinga sahii, wacha nikutusi, unaongea kama mjinga Peter.
mfuko ndio mgawane pesa. Hivyo ndio iko. Na hiyo ndio ukweli. Hata unitukane mpaka kesho. Sawa, mimi ni mjinga, lakini ukweli ni kwamba mnaweka vitu kwa giza ndio sisi tusijue.
Eh, kama uko Riadhi tukutane.
Mnataka tusilete kwa live ndio ionekane sisi ni wafala.
Giza ya nini? Wewe wafikiri watu wako na njaa?
Mamake anataka kujua.
You don't know what you are doing. You are looking for content kwa ajili ya maisha.
Mamake anataka kujua. Mamake ndiye amefanya leo live ikafunguliwa. Anataka kujua ukweli. Na wewe hutaki kutupatia ukweli, unatupatia hadithi.
Ai,
Sisi
Na pepa
ukweli
hatuna time ya story.
zitumwe.
ni kwamba sikiza, ukweli ni kwamba maiti ishalipiwa mochari, cargo ishalipwa, we are waiting for the coffin, mwili usafirishwe.
Give us the evidence.
Very soon mwili utakuwa Kenya.
Okay. Okay. How did you pay?
Angoje timu. Okay, ya nini? Ngoja, ngoja, ngoja wewe, ngoja, angoje timu.
How did you pay? How did you pay for the coffin? How did you pay for the cargo? How did you pay for the cargo without the coffin? Maybe elaborate.
Wewe ni mpuzi,
Sawa, nashukuru.
wewe ni mjinga. Yes, freelance, freelance.
Number two, asante.
I have to go kwa sababu huyu anaongea vitu za kijinga.
Jibu swali. Jibu swali. Ah, jibu swali.
Wewe senior umekulia mili mingi sana huko.
Si unijibu swali.
More than 20 years.
Jibu swali tu.
That's why uko na hiyo courage ya kujibu yote.
Senior,
Umelipa aje cargo bila coffin?
Yes,
senior, senior, senior.
Mm.
Today we are here because mamake Sharon personally ali request for this.
Cargo inalipwa wapi? Cargo
He's like watu wanamwambia eti mtoto wake amefika, like anafaa kufika leo, and she called me personally, yeah, and I can inform everything.
unajua hiyo mwili hiyo, who said so?
And I, senior, why can't you just give huyu mama apate chance ya kulala pia?
Who said so? Who said so?
Why can't you just give out mtuelezee?
Who told her that mtoto anafika leo? Nani alisema hiyo?
Yeah? Wacha aeleze,
Tumia mama details.
Nani alisema?
mama Sharon.
Freelance ako kwa mama, kutumia details ataridhika.
Mama, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu,
Kidogo mama Sharon ataelezee.
Sasa nitasikia nani? Mimi ni pressure napatiwa juu kuna watu karibu tatu nne
ndio nakwambia mama, na kuhakikishia ikiingia majeneza mtapigiwa simu muambiwe ni lini mwili
wanakuja kuniuliza, wanakuja kuniuliza.
Senior kidogo.
inakuja.
Senior kidogo, mama Sharon anaongea.
Unapatiwa pressure. Ehe.
Naulizwa Sharon kutoka jana ama kutoka juzi, Sharon inatakikana au amefika Kenya. Mi mwenyewe sijaelezwa vile tulielezana na Sara ilikuwa tofauti, yenye watu wanaongea ni tofauti. Sasa mimi nikutiwa pressure, wananipea pressure, hata naweza fanya kitu yenye sikuwa natarajia naweza fanya.
Juu hata mimi mwenyewe nimechoka. Afadhali mniambie tu Sharon atakuja siku fulani. Mi sitaki maneno nyingi, mniambie tu Sharon atakuja siku hiyo.
Sasa mama, mngojee upewe ripoti na Sara.
Mm.
Ngoja Sharon atakuja, ngoja upewe ripoti na Sara, ndio hiyo siku Sharon atakuja.
Mm.
Usisikize mtu mwingine yoyote, usisikize mtu mwingine yoyote.
Hata mkimwekea mwaka mzima pamoja tu.
Tumeelewa na mama? Usisikize mtu mwingine yoyote. Ngoja ripoti ikitoka kwa Sara, utajua hiyo ndiyo ripoti ambayo kuwa ni sahihi.
Na mbona msimuonyeshe receipt kwa hizo the
Utajua hiyo ni ripoti ambayo kuwa ni sahihi.
Mbona usionyeshe mama marisiti by the way?
receipts kuonyesha mmesha pay the bill.
Mwaka mzima.
Tumia mama marisiti yenye umeshughulikia hiyo mwili.
Yeah, by the way, sister yako na namba. Mtumieni basi hizo my receipt.
Ama mtumie
Sasa risiti
Tusitume hapa
dada yake atumie
kuna umuhimu
online.
mama.
gani? Risiti na mtu kuenda kuna umuhimu gani?
Bro, it's something called accountability, eh?
Lakini
You guys are saying mmelipa. Si mbona msikue mnaongea na familia mnawaambia everything you guys are doing.
Lakini
Wako wa familia wako na simu yao.
Freelance, freelance.
Si kwangu, mimi usitume kwangu. Tuma kwa familia.
Kesho hata msijisumbue.